Atakimbia mbio mpaka afe, lakini hata simama atulie hivyo endelee kupiga. Hakuna. Huyu mwingine hana namna ya kujitetea, maskini wa Mungu. Yaani unapiga, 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 unapiga nira. Mfungamanishwa nira ni mtu wa kuonewa. Haleluya. Okay. Sawa. Nashindwa kufafanua sana kwa sababu ya pepo na wasikia Roho Mtakatifu ananipeleka. Dalili ya ngapi sasa hiyo? Ya 10? Ya 8. Hivi nisema ziko 8 tu. Ziko 9, ni hesabu vibaya. Kuzoea mateso na kuona kawaida. Sasa hapa itabidi nitabadilisha vitu. Kuzoea mateso na kuona kawaida kama vile ndivyo ulivyoumbwa kuwa. Halo? Yaani unazoea mateso. Unazoea mateso. Kama vile yani unaona kama haya sasa ndio maisha yangu. Niko na watu sijui jamani. Yaani umeshazoea mateso kiasi kwamba umeshakubali hayo wewe ndio maisha yako. Nimekutana na watu kabisa, unajaribu kumwambia wewe Mungu hakutuumba ili tuwe hivi, hakukuumba wewe ili uishi hivyo. Hapana. Hapana. Kumbuka, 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 kumbuka. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini, wakatawale wanyama wote. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Unatawala nini wewe? Unatawala nini? Unatawala nini? Samaki unatawala? Wanyama unatawala? Una ng'ombe wangapi zizini? Una kondoo wangapi zizini? Una mbuzi wangapi zizini? Mimi nakuuliza tu. Mimi nakuuliza, una mabwawa mangapi ya samaki? Au una mitumbwi mingapi ya kuvua samaki? Halo. Halo. Sisi niko na watu hapa. Kwa hiyo mtu unamwambia hayo sio maisha yako. Mungu wakati anamuumba mwanadamu, alimkusudia mwanadamu aje kuishi maisha bora hapa duniani. Haleluya. Maisha ya kumwakilisha yeye. Yeye. Lakini kwa sababu ya dhambi na ujinga, sasa tunaishi maisha ambayo hatutakiwi kuishi. Haleluya. Hebu sema nimekataa. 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 Hivi nilienda tena kufafanua hilo andiko? Kwa nini tena nimefika huko? Ngoja niendelee tu sasa. Maana nilitaka niende kwa namna nyingine. Haleluya. Kuna watu wanaishi wameshazoea mateso. Yaani mpaka anaishi mpaka anaona mimi sasa haya mimi ndio maisha yangu. Nikwambie, kama umeshafika mahali ukajiona kama wewe hayo ndio maisha yako, mimi ni wa hivi hivi, umefungwa nira. Haleluya. Maana yake kuna mtu mwingine mahali anakufanya uyaone hayo maisha ndio ya kwako. Yaani anakufanya uishi maisha ambayo sio ya kwako. Haleluya. Bibi yako alishaishi maisha yake. Haleluya. Babu yako alishaishi maisha yake. Ishi maisha yako wewe. Halo? Halo? Aliyekupa jina alishaishi maisha yake. Akisema tumuite Mwanjala. Tumuite cha usiku. Hey! Hey! Unapita unatembea, watu hawakuoni, umepaka poda, umepaka makeup, umepaka lipstick, umepaka lip shine, unatembea tembea, umeweka na wigi la 50,000, unatembea tembea, weka nywele, badilisha mpaka nywele zile bleach, watu hawakuoni, wakikutazama wanaona tu ni usiku. Nini? Jina. Aliyekupa jina akasema huyu tumuite cha usiku, huyu tumuite Mwanjaa. Halo? Halo? Kataa kuishi maisha ya watu.
Amen.
Kataa kuishi maisha yao. Haleluya, haleluya. Yeremia sura ya 31. Nikimaliza andiko hili na kuleta kipengele cha mwisho na namalizia hapo kwa leo. Yeremia sura ya 31. Mjaribu kuniwekea you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. Ana. Kuniwekea hiyo. 31 Yeremia mstari wa 18.
Biblia inasema,
Ndio.
hakika nimemsikia Efraimu
Hakika nimemsikia Efraimu
akilijilia hivi,
akijililia hivi,
umeniadhibu nami nikaadhibika, kama ndama asiyeizoelea nira.
umeniadhibu nami nikaadhibika, kama ndama asiyeizoelea nira. Kama ndama asiyeizoelea nira.
Unigeuze nira.
Sikiliza, ndama asiyezoelea nira akifungwa nira anasikia mateso ni makali. Haleluya.
Amen.
Maumivu ni makali. Haleluya. Kwa sababu hajaizoelea nini?
Nira.
Nira. Na kwa hiyo siku nzima atashinda na hangaika namna gani ajichomoe kwenye kile kitu. Haleluya. Lakini wale ambao walishazoea wanaona sisi haya ni sehemu ya maisha yetu. Yaani miti ile ikiletwa, wakifungwa tena wakiungamanishwa pale, wanateka tu migongo, halo, wanateka tu shingo, wanaungamanishwa pale, wanavuta tena mizigo, wanaendelea. Ndio maisha yao. Halo. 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 Wale wanyama ambao wamekwisha kuzoea, yule mmiliki akiwatoa zizini halafu akachukua ile miti kuja kuwafunga, halo, wanateka tu shingo, washazoea. Halo, washazoea. Lakini wale wasiozoea, ndama umfunge nira siku ya kwanza, halafu siku ya pili auone ule mti, uone itakavyokuwa shughuli kukubali. Halo, asiyeizoelea nira atakuwa anakataa. Hapana bwana, hicho kifungo sitaki. Jana kutwa nzima kimenitesa, sitaki. Anakataa. Yule aliyezoea anatega shingo mwenyewe. Amekwisha kuzoea mateso, amekwisha kuzoea maumivu. Ndio na mimi nakwambia hivi, mtu yeyote ambaye amekwisha kuizoelea nira, mtu yeyote ambaye amefungwa nira anayazoea mateso kiasi kwamba anaona haya ndiyo maisha yangu. Hata anapokutana na mtu mwingine akamwambia wewe hama huko, hawezi. Halo? Halo? Wale wanaokwenda kwa manabii wa uongo tunakutana nao mara nyingi, unawaeleza wewe, sikiliza, anakwambia baba, Mungu anisaidiage tu mimi. Unataka Mungu akusaidieje baada ya Mungu kukupa maarifa? Yaani Mungu amekukutanisha na mimi, nimekupa maarifa kwamba hiyo madhabahu unayoiendea huko ni ya upotofu, utapotea. Unamaliza kusema tu Mungu anisaidiage tu. Halo? Halo? Unataka Mungu akusaidieje tena? Maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa nini? Maarifa. Sasa Mungu kakuletea nini? Maarifa. Halafu bado unabaki huko. Unatafuta nini wewe? Utakufa. Nakwambia, subiri mpaka siku ambayo utajikuta huko shimoni. Uliangalia hiyo madhabahu, siku ambayo utajikuta huko shimoni. Subiri mpaka hiyo siku ndio utajua kwamba walikuwepo wajumbe wa Mungu, walikuwepo watu ambao Mungu aliwatuma kwenye maisha yako waishuhudia ile nuru halisi. Haleluya. Kuna wajumbe wa nuru halisi. Mungu anawatuma. Alimtuma Yohana Mbatizaji. Biblia inasema yeye hakuwa hiyo nuru, lakini yeye alikuja ili aishuhudie ile nuru halisi. Haleluya. Wako wajumbe wa nuru halisi. Na hawa ndio watakao kuambia mwanakondoo ni huyu, huyu mwingine ni mpinga Kristo, achana naye. Halo. Hawa Mungu amewapa uwezo wa kumtambua Kristo halisi ni nani. Na ni wachache nikwambie. Nakwambia ni wachache. Wale wenye uwezo wa kujua Yesu, Yesu na kumfunua kwa wanadamu ni wachache. Hey, halo. Ni wachache. Sasa unaambiwa hiyo madhabahu unayoiendea ni madhabahu ya kipepo. Toka hapo, ni muda wa kusalimisha maisha yako. Haleluya. Salimisha maisha yako. Hata mimi nilikwambia wakati nawafundisha viongozi, nikawaambia ukiona hata mimi nimefika siku ukaona kabisa huyu mtu kashaingia kwenye madhabahu za kuzimu, salimisha maisha yako.
Amen.
Afadhali nikajibu peke yangu mbele za Mungu kuliko kujibu pamoja na wewe. Yesu anasema mtu yeyote atakayeivunja amri japo ndogo kati ya hizi, halafu akawafundisha na wengine kufanya hivyo, huyu mtu yafaa afungiwe jiwe la kusagia atupwe baharini. Halo. Sasa ni bora nizivunje nibaki mwenyewe kuliko nazivunja halafu nawakosesha na wengine, niondoke na kundi zima. Siku ya mwisho naulizwa, wewe ulipotoka ndio, halafu kapotosha na wengine. Kwa kweli walinifuata tu wenyewe. Halo.